Na ujenzi wa chuo cha VETA mahali hapa. Tuna furaha sana kukuona mahali hapa, manake kuna wengi pia wamekosa fursa hizi za kutembelewa na wewe. Asante sana kwa kufika siku hii ya leo. Lakini ujenzi site yetu ilianza almost ni tuna wiki kama na siku kadhaa mpaka sasa. Ni siku kama ya 10 leo toka mimi nimefika hapa site. Lakini kama unavyoona kazi inaendelea mheshimiwa. Tulikuwa tumeanza na kwa ajili ya setting out ya majengo yote, kwa sasa hivi tumeshakamilisha. Lakini tulianza na kule barabarani ulipokuwa unakuja na gari mheshimiwa, kuna guard house, kibanda cha mlinzi ambacho kimeshaanza kujengwa ile barabara ya kuja site kuingia. Lakini ukitoka pale tunapokuja hapa mbele kuna power house kwa ajili ya umeme ambayo inaonekana pale mbele pia mheshimiwa, kama ulivyokuwa unapita na gari kuja huku. Lakini hapa mbele kuna administration block ambayo itakuwa ni sehemu ya utawala wa chuo chetu. Tumeshafanya setting out ambayo pia ndo tutapata fursa pia ya wewe mheshimiwa kuwa pamoja nasi hapo kwa siku hii ya leo. Lakini pia kuna majengo mengine kwa sababu tuna majengo almost 9 ambayo yatakiwa yakamilishwe kwa phase 1, ambayo tutakuwa na administration, kutakuwa na power house kule mbele, guard house, kibanda cha mlinzi, umeme, tutakuwa na jengo la utawala, tutakuwa na karakana tatu ambayo karakana ya kwanza itakuwa ni ususi na uashi. Karakana nyingine itakuwa kwa ajili ya umeme na bomba. Karakana nyingine ya mwisho itakuwa ni kwa ajili ya useremala. Au pia utakuwa na darasa, mahali pale, utapaona mheshimiwa baadaye. Lakini pia kutakuwa na ablution. Kwa namna nyingine nasema ni public toilet, choo kwa ajili ya wote. Lakini pia utakuwa na jengo la staff house. Kwa phase 1 utakuwa na jengo moja liko kule ambao ndo wanafanya setting kule mheshimiwa. Kwa hiyo tutakuwa na majengo almost kama 9 kwa ajili ya phase yetu ya kwanza. Alafu pia kitu kingine tuna temporary building ambayo tumeshazimaliza. Kuna hii hapo itakuwa ni ofisi, temporary ofisi na storage kwa ajili ya mizigo na vifaa vyote ambavyo vitakuwa vinaletwa, tutakuwa tunaviweka pale. Lakini pia tutakuwa na temporary toilet pia kwa ajili ya wafanyakazi wa maeneo hayo, maana wasije akatoka wakaenda nje, lakini tutakuwa na temporary toilet hapa hapa ili wapate huduma zote mahali hapo kwa ajili ya kuendeleza ujenzi mahali hapa.
Na mimi naitwa Ketoko Ambura ni Mtukira, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Baraki. Mheshimiwa wananchi na Mheshimiwa DC, mimi nina furaha kubwa baada ya kuona hii hatua tuliyofikia ni ya muda mrefu inaimbwa VETA Baraki, VETA Bitirio. Hatimaye sasa Waswahili wanasema hayo hayawi yamekuwa. Kwa niaba ya chama mimi nina jambo moja tu la kusema kwa ujumbe. Tunafurahi sana tunavyoona serikali yetu ya Mama Samia inavyotekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mheshimiwa, pale utakapopata nafasi ya kuongea naye hata kwa simu mama yetu, mwambie wale wananchi wa Baraki wanatambua thamani yako kwa namna ulivyowajali kwa kuwapa kile chuo kwenye eneo lao, maana ni fursa kubwa. Lakini la pili, tunashukuru wilaya yetu ya Rorya kwa kutambua hili na kwa kuweka mshikamano mkubwa kuhakikisha zoezi hili linafanyika. Kwa ajili ya hilo, wana CCM na wananchi wa Baraki tunawaahidi tutaweka ushirikiano mkubwa kwa ajili ya zoezi hili la ujenzi la awali hili, lakini ni mpaka mwisho, sio kwa ajili ya mwanzo tu. Ahadi nyingine tunayokuahidi kwa ajili ya chama, pale tutakapoguswa sisi wanachama kwamba hili tunatakiwa kulifanya, hususan uhamasishaji, Mheshimiwa DC, tutalifanya kwa moyo mmoja.
Ndugu mgeni rasmi, hapa tulipo ni kwenye viwanja vya VETA tunapojenga chuo cha wilaya cha VETA. Eneo hili limetolewa na wananchi wa kijiji cha Bitirio, kata ya Baraki. Kwa kweli ni wachache wenye moyo kama huu na kujua maana ya elimu ni nini. Na VETA hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi wana Rorya, lakini zaidi Suba tunanufaika sana. Na siku ya leo tunayo furaha kubwa sana Mama Samia kutukumbuka na kutuletea VETA hii ya wilaya. Kwa nini nasema hivyo? Tunao vijana wengi wanashindwa kuendelea na masomo, lakini hapa tumepata suluhisho. Wale vijana wetu wa darasa la 7, binti zetu wanaoishia form 4 wanashindwa kuendelea. Sasa hapa na sisi tutapata maengineer. Badala ya kutafuta maengineer kutoka nje, tutawazalisha kutoka hapa hapa ndani ya Rorya na Baraki hii. Tutapata hapa mafundi umeme, mafundi bomba, mafundi seremala, Mafundi cherehani kwa kupitia mradi huu wa VETA. Nitakuwa mchoyo wa fadhila ambapo nitashindwa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Chege kwa juhudi zake kubwa za kuhakikisha VETA inapatikana ndani ya wilaya ya Rorya. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa mbunge.
Ndoto zile njozi, yale maombi ya Wanarorya ya kuwa na chuo cha ufundi, chuo cha VETA Rorya, hatimaye ndoto zile zimetimia. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika anaendelea kuishi katika ndoto za viongozi wengine, lakini anaendelea kuishi katika fikra za viongozi waliopita, na yeye amethibitisha kwamba yeye ni mtu wa vitendo. Moja ya changamoto kubwa katika jamii zetu ni kuona wananchi, vijana wetu, vijana wenzetu wakiendelea wakiwa mtaani baada ya kumaliza elimu yao ya msingi, au wengine ilifikia hatua hawamalizi elimu ya msingi. Lakini uwepo wa chuo hiki tafsiri yake ni moja. La kwanza, unaenda sambamba na sera na maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kupitia sera na Wizara ya Elimu wanataka kubadilisha mitaala ambayo itawafanya vijana na wananchi wengi wa nchi hii wawe na ujuzi. Tafsiri yake, ujenzi wa chuo hiki tunakwenda kuzalisha vijana wa Rorya ambao watakuwa na ujuzi, watakuwa na taaluma, lakini wengi watakuwa wana ufundi mbalimbali. Rorya oye! Rorya safi! Kwa hiyo tutaanza kupunguza idadi kubwa ya vijana mtaani, kwa sababu wanapokuwa na ujuzi tafsiri yake ni mbili. Moja, wanaweza kuajiriwa maeneo mbalimbali kwa sababu ujuzi na ufundi wanao. Lakini la pili, wao wana uwezo wa kujiajiri wenyewe kwa sababu taaluma, ufundi na ujuzi wanao. Hii ndiyo maana ya hiki chuo ambacho kinajengwa hapa. Rorya oye! Rorya safi! Kwa hiyo tunakoelekea tutaona sasa vijana na mabadiliko na mageuzi mbalimbali ya kiuchumi. Vijana wataanza kujenga nyumba zao wenyewe, vijana wataanza kupata fursa za ajira za kujenga maeneo mbalimbali, lakini kubwa tutaanza kutoa vijana mtaani tukiona wakipata ajira na vile vile wakiendelea kujiajiri. Kwa hiyo jambo la msingi, chuo hiki kitaenda kuzalisha vijana wengi ambao watakaopata taaluma, ujuzi na ufundi mbalimbali. Rorya oye! Lakini la pili, ndugu zangu, leo rasmi mimi natangaza kwamba ujenzi wa chuo hiki cha ufundi cha VETA katika wilaya yetu ya Rorya umeanza. Jukumu kubwa la wananchi, huu mradi sio wa Mama Samia, huu mradi serikali tumesimamia, tumewezesha, lakini mimi niseme chuo hiki na mradi huu ni wa kwenu nyinyi wananchi, kwa sababu tunajenga kwa maslahi mapana ya wananchi. Kwa hiyo la kwanza, ndugu zangu wana Rorya, la kwanza tushiriki katika ujenzi wa chuo hiki kama tulivyoanza leo. Pale ambapo itakapohitajika tulete maji, tunakuja kuleta maji. Itakapohitajika tusogeze tofali. Lengo ni kuhakikisha kila mtu chuo hiki kikikamilika, baadaye tuseme umeona kile chuo, mimi pale kuna jasho langu. Kwa hiyo mshiriki, nataka niwaambie. Lakini la pili niseme, chuo hiki kinakwenda kujengwa ili wanufaika namba moja wanatakiwa wawe wananchi wa hapa wa Baraki, wananchi wa Kiang'ombe na maeneo ya jirani. Kwa hiyo Wasimamizi, mainjinia, nitoe wito, nitoe rai na nitoe angalizo. Wanaotakiwa kupata fursa na kunufaika, nambari moja ni wananchi wa maeneo haya. Nisije nikaja au nikasikia kwamba hawa vibarua eti wametoka mikoa mingine. Hilo sitolikubali, sitolifumbia macho. Kwa hiyo kazi zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa vijana wa maeneo haya wapewe vijana wa maeneo haya.
Amina.
Na hayo ndiyo maagizo yangu kama mkuu wa wilaya ya Rorya. Sawa sawa, eh? Lakini wananchi sasa na nyinyi mchangamke. Hapa fursa mnaona, ujenzi huu ndo kwanza umeanza. Mimi matarajio yangu nikija nitaona kuna vibanda pale, vyakula vinauzwa kwa wingi, maji ya kunywa yakiuzwa kwa wingi, ndizi zikiuzwa kwa wingi. Lengo ni kuhakikisha na nyinyi mnapata ajira kutokea katika mradi huu.